Eti Chanel anakataa kataa kataa kama hajazaa na Lolilo. Hii hapo uliweza kuisikia tu mara ya kwanza, wewe umeweza kuichukuliaje?
Mimi niliona hiyo video ya Chanel Instagram, kuna page iliposti. Sikutaka kuweka neno, nikakaa kimya. Namuelewa kama single mom, sababu ni single mom, anamlea mtoto bila babake. Kwa hiyo kuna sehemu nimemuelewa. Alafu kitu kingine, mwanamke ndo hujua baba wa mtoto ni nani. Anaelewa hapo niko nakwenda. Sehemu ambapo sikumuelewa zaidi, anachokitaka ni nini? Ni kuhakikisha kama hakuwahi kuwa na mahusiano na Lolilo. Hapo ndo sikumuelewa, sababu mimi nilikuwa naishi Buyenzi 14 na 19. Chanel na Lolilo walikuwa wanapenda kutembelea 14 na 18 Buyenzi. Sheikh Ali ambaye kwa sasa wanamuita Sheikh Ali, ambaye alikuwa ni meneja wao, alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo ile ni nyumba alikuwa wanaingia kila siku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaona kila siku wako pamoja.
Iteka ridasanzwe gusubira guhura namwe, ariko kandi bakunze ibiganiro bica kuri Indundi TV, munkundire ndabahe mwaramutse canke mwiriwe bivanye umwe wese aho aherereye. Turashobora kwibaza mbega ku muziki w'Uburundi ni biki biriko biravugwa hirya nino. Bamwe ngo ubwa mbere umuziki niho wahabwa agaciro, abandi nabo ngo turiko turatera intambwe. Ivyo byose rero hari ababikoze, hari abaririmbyi bagiye baratera intambwe hirya nino, ariko ku murongo wa telefone turi kumwe n'umwe mu bamenyeshamakuru bashoboye gukora ibishoboka byose kugira umuziki w'Uburundi ugere kure, gushikaho ava ngaha agenda mu mahanga. Wewe ubu abibona gute, abivuga kwiki? Turi kumwe nawe ku murongo wa telefone. Ego cyane, nk'uko rero narimeje kubibabwira, turi kumwe n'umwe mu bamenyeshamakuru bakoze ibishoboka byose, DJ Ashanti, mugabo ubu atabarizwa mu gihugu c'u Burundi. Mudukundire mbanze ndamwakire. N'amahoro?
Yego, n'amahoro, mwaramutse cyane.
Ramutsa Abarundi bariko baradukurikirana bari bagukumbuye.
Ndabaramukije Abarundi n'Abarundikazi bose bariko baratwumviriza kuri uno mwanya. Mbeze ndababwira umwaka mushasha, kuko janvier ntirahera, kuko abantu benshi bavuga ngo janvier ni ndende, ni amezi 2. Ego, ndabifurize umwaka mwiza, uzotubere twese umwaka mwiza, amahoro, santé, amafaranga menshi. Yego.
Yes, DJ Ashanti, nizere yuko no ngaha mu Burundi turiko turashaka gukora nk'abandi kugira n'umuziki wacu ugere kure, amakungu abamenye. Ni nayo mpamvu dukoresheje n'igiswahili, nibaze yuko vyoba ari vyiza cyane cyane n'abariko baradukurikirana ahatandukanye. DJ Ashanti, wewe kama wewe mtangazaji, umefanya chochote na ukajitahidi mziki uweze kufika mbali. Wewe ukiangalia kwa sasa, ukiangalia Burundi, wewe unaona wanafika wapi?
Asante kwa kunipeleka katika lugha ya Kiswahili. Japo nitachanga lugha ili watu wote waweze kuelewa na kusikiliza, sababu tunasikilizwa sana. Upande wangu mimi inaweza nikasema ya kwamba muziki wa Burundi wapo, tunaweza, hicho ni kitu kimoja tunaweza, tunajua kuimba, tuna vitu vingi sana vya kujivunia. Lakini nikitazama miaka 10 ya nyuma, tulikuwa tumepiga fora sana, twari twateye imbere cyane, tulikuwa tumepiga fora na tambo kubwa tofauti na kwa sasa. Kwa sasa ni kwamba muziki umerudi nyuma kwa kiwango na kasi kubwa sana sana. Ni jambo ambalo linasikitisha kuona tulipokuwa tulifikia tumeweza kupaacha na tumeweza kurudi nyuma.
Na unadhani ni wapi hasa pamekuwa pagumu, pamefanya hadi turudi nyuma?
Kuiga sana na kusahau tamaduni zetu.
Tunapenda sana vya nje kuliko vya kwetu, na pia hatuthamini sana tulicho nacho. Tunategemea watu wa nje watuthamini. Wakati wanakuambia kwa nyumbani kwanza. Usipojithamini wewe na kujipenda na kujikubali ili watu wakuone wewe, usitegemee kama mtu mwingine atakuja kukuona wewe kutazama. Kwanza wewe, alafu kisha watu wengine watakuona. Ila mimi nitakapokuja kutaka kuwa kama nikuchukue wewe niwe kama wewe, kabla mimi sijatafuta ile nafasi yangu, sijajitafuta mimi, sitaweza kufika popote pale. Kwa hiyo miaka 10 ya nyuma wasanii wengi walijitafuta, wengi na karibia wote walifanya vizuri sana na walijitafuta, kila mmoja akajipata, ila tukategemea kwamba watasogeza na kufika kwenye mafanikio, ila mwisho wa siku wakarudi nyuma kwa sababu walijisahau na wakaenda kuchukua kuiga watu wengine. Na hapo ndipo ambapo walipoweza kukosea.
Yeah. Hapo ukiongelea kitu kuiga, Warundi tumeweza kuiga nini?
Unajua nikienda kwenye kuiga, dunia ya sasa tulipofikia, karibia wanamuziki wengi wanaiga. Kwa sababu unasikia wanakuambia jamani, kizuri kinajiuza, maana kizuri kinajiuza chenyewe. Kwa hiyo kuiga, watu wengi wanakwenda sijui ameiga biti, sijui amemwiga fulani jinsi anavyoimba ndo atatoboa, unanielewa hapo? Lakini mwisho wa siku ndo pale narudilia kwenye kujitafuta. Watu wamekosa kujitafuta. Alafu walipokwenda kuiga wakawasahau wale mashabiki zao waliopo hapo nyumbani, kwa sababu hao ndo wanaopush muziki. Utakapojipenda wewe na watu watakuokopa na kujisimama eko. Nikirudi nyuma kidogo na kwenda kwenye mfano wa Lolilo, namtaja mimi. Lolilo ni mwanamuziki wa zamani, aliupeleka muziki wa nyumbani mbali kwa kweli. Aliufikisha, ni mtu ambaye anastahili kupewa ile heshima, aliupeleka muziki akaufikisha. Ila mtazame Lolilo wa sasa, uvute picha na Lolilo wa zamani, ni watu wawili tofauti sana, kwa sababu alijiacha yeye, maanake alijiacha yule Lolilo ambaye watu wanamfahamu na kwenda kumtafuta mtu mwingine tofauti. Kwa sababu nikikumbuka miaka ya nyuma, Lolilo naweza nirudishe na peji ya yeye na mzazi mwenzake ambaye ni Chanel, walikuwa kama Jay-Z na Beyonce. Nakumbuka hata kipindi wanajifungua mtoto wao pale Prince Reja, watu walijaa wengi sana kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa hiyo ilikuwa ni kiwi cha watu. Ni kutokana na nini? Na ile nafasi ambayo alichukua akajitathmini, akajichunguza yeye na kusimama kama yeye. Na muziki akawa anaupeleka yeye ile wakati. Ila umtazame Lolilo wa sasa hivi, mwenzangu, maana hata kunywea maji.
Lakini uko
Kwa ile, kwa sababu hata ile wakati Diamond anakuja nyumbani, mimi nilikuwepo hapo katika watangazaji ambao waliweza kufanya naye kipindi redioni, nilikuwepo, nilimpokea Diamond, alikuja. Alikuwa ye, show ilikuwa ya kwake, ila alikuwa ni unamuona anaokopa. Alikuwa anamwogopa nani unadhani? Alikuwa anamwogopa Lolilo. Sababu kila mtaa akipita na Lolilo, watu mashabiki hawamuoni Diamond, walikuwa wanamuona Lolilo. Wakijua Lolilo kwenye show alikuwa anaogopa kwa ule ukubwa ambao aliomuona nao pale nyumbani. Kwa sababu yani aliwashawishi mashabiki pale, ndio wanaokupa nafasi ili hata mgeni akija anashtuka na kuogopa, anasema huyu pale kwao ni hatari, mwanamuziki wao mkubwa. Kwa hiyo zile sifa zako zinavyoweza kutoka ule mgeni alikuja pale, na wengine watatamani wako, na wengine watakuvusha, wanakupeleka. Kwa hiyo ni anza kujitafuta wewe, ili hata pale mtu atakapokuona wewe akuogope, aseme huyu mtu si mtu wa mchezo mchezo. Ila leo hii ukimtazama Diamond akutane na Lolilo, hatuamini kama ndo yule aliyokutana naye miaka ya nyuma.
Ya, ndo Ndo ule utofauti ambao uko kwa sasa.
Akija msanii wa kutoka nje inakuwa kama kuna uoga, na unakuta ukumbi yeye ndo amejaza kuliko hasa wale wazalendo, kuliko wasanii wa nyumbani. Ndo uoga ambao upo kwa sasa. Na unaona kwamba baada ya miaka 10 wale wasanii wote ambao tukiweza kuwazungumzia, tunamuona Lolilo, tunamuona Fizo, tunawaona wa Black G, tunaona wa Frank Generation 80, tunaona wa kina Famba. Kwa sasa wewe unaona hao wasanii kuachana na Sat B, kwa sasa unaona vipi?
Sat B pia.
Kuna wale ambao wanajitahidi na wanatoa mpya na wengine kabisa unawakosa. Na hichi kizazi kipya ambacho kinakuja, walikosa kwenye wataigia au walikuja hawa wapya wakataka kuanza safari yao?
Hapo naweza nikasema neno limoja, sio kwamba walikosa kwenye wataigia.
Mm. Mhm.
Unajua, tunarudi mzunguko wangu ni ule ule.
Mm.
Kila mmoja kwa sasa hivi anataka ajifanye yeye ni mwamba wa muziki wa Burundi.
Mhm.
Kila msanii aliyepo kwa sasa anataka kuonyesha kama mimi ndo mwenye uwezo wa kuuvusha muziki wa Burundi, kuutoa hapa na kuufikisha mbali. Alafu ni wa binafsi, kila msanii anajiona yeye,
Mhm.
wanarauliana, anajiona yeye ndo mwenye, ndo king wa Flava, ndo king wa Flava. King mtu unayepo gharama, my friend.
Mhm.
Tofauti na zile zama za nyuma, tunarudi kule nyuma. Kule nyuma palikuwa na ushirikiano na umoja, japo ni kitu ambacho hakiwagi kwa wanamuziki ambao unajua kama nyinyi mnafanya kazi moja, sio wanamuziki tu, hata watu wa kawaida mna share kazi, ni kitu kigumu kushirikiana.
Mm.
Mkikumbuka malengo yenu yapi mnayoyataka, sababu hata zamani nakumbuka watu walikuwa wanapeana mabifu, walikuwa wanawekeana espace, lakini ulikuwa unawaona wako kitu kimoja. Show zilikuwepo nyingi, watu walipata pesa sana, walikuwa wanaishi kabisa.
Mm.
Unamwona ni mwanamuziki yupo amepata shavu na kampuni fulani, amefanya show, amejaza show.
Mm.
Zilikuwa kila weekend.
Yes.
Bujumbura ilikuwa ni hatari, kila weekend watu wanafanya show na watu wanajaza ukumbi.
Mm.
Mizee Vivapo watu walifanya show sana. Tukienda sehemu za bichi tofauti tofauti, watu walifanya show sana.
Mm.
Mikoani wasanii walipanda sana kufanya show. Kampuni mbalimbali ziliwasapoti na kuwachukua na kuwapeleka mikoani kufanya show. Kwa hiyo watangazaji walikuwa wanapata shavu, wanamuziki walikuwa wanapata na wenyewe angalau riziki. Kwa hiyo watu wote tulikuwa kama vile tunachangia, tunashare kitu fulani. Ni kwa kuwa kulikuwepo na umoja.
Mm. Mhm.
Nakumbuka mimi kama mtangazaji tulikuwa hata na muda wa kukutana baadhi ya watangazaji wa redio zote ambazo tunajua zinasapoti muziki wa nyumbani.
Yeah. Mhm.
Tulikuwa tunakutana kila mwisho wa mwezi, tulikuwepo na siku moja tunatafuta sehemu tunaenda tunakaa, japo hatupendani, watangazaji pia hawapendani.
Mm. Mhm. Mm.
Hicho ni kitu ambacho huwezi kukiondoa, ila tulikuwa tunaziweka tofauti zetu pembeni, tunakutana, tunakwenda kuzungumza masuala ni ya muziki tu.
Mm.
Ukoje huyu mwezi ulikuwaje, nani alitoa ngoma, nani alifanya vizuri, nani alikuwa, kiasi ya kwamba baadhi ya kampuni zilikuwa zikitaka kufanya kazi zinatafuta watangazaji, mtusaidie, tunahitaji kazi fulani, tutafanya na wanamuziki gani, tutafanya.
Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kulikuwepo na changamoto, mambo yalikuwa unayaona kabisa yanaleta picha nzuri mbeleni. Si wenyewe tulikuwa tunasema huyu mfumo ukiendelea, miaka 10 ya mbele hapa lazima tunatoboa, tunavuka, lazima tutawaona baadhi ya wasanii watavuka, watatoka, watapelekwa sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Ila vitu hivyo vyote vilienda vina kama mshumaa, yani buji iliwashwa kuikazima,
Mm. Ya, kuliko kwamba mbele tumerudi nyuma kama wewe.
tumerudi nyuma.
Mm. Yaani kama wale wasanii wa hapo awali walikuwa wanafanya vizuri pako ambao hawasikiki, hawaonekani, na hawa wapya unaona hata wanafanya, unaona kuna kitu ambacho kinakosekana. Basi miweze kuniambia tu mashabiki ambao wanatusikiliza, na wote kwa wasanii kwa jumla, kipi kifanyike ili mwaka basi wa 2023 tuanze mfumo mpya, tujipe nafasi, tufike nafasi nzuri.
Cha kufanya ni kitu kimoja, tupende vya kwetu.
Mhm.
Tusipopenda vya kwetu, Tusitegemee mtu yoyote wa nje atakayekuja kutukubalisha kuupenda muziki wa Burundi. Tupende kwanza sisi vya kwetu. Baadhi ya wasanii wanaosikiliza malalamiko yao sana, wanaiweka sijui watangazaji wa promote muziki ya Burundi, sijui ma DJ wapige muziki wa Burundi, na wakumbusha tu ya kwamba kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Ukifanya ngoma yako vizuri kwa utulivu na kwa kujua unataka kufika wapi, hakuna hata niseme DJ aidha sijui mtangazaji ambaye wewe utasumbuka kumpelekea muziki wako, bali yeye ndo atautafuta, ataucheza, sababu asipoucheza yeye watu watamuona iko nyuma. Ngoma kama ni nzuri na hiti, wewe utaibana aje? Hauwezi, hauwezi. Kwa hiyo tupende vya kwetu. Inabidi wasanii wetu wa nyumbani wajiangalie na wajitazame wapi walikosea, waweke tofauti zao pembeni, ili gurudumu ni la kwao. Ni sawasawa na meli, wote wako fasi moja na kwenye bahari na wanakaribia kuzama, nani atawatoa pale? Kwa hiyo kiburi wakikiweka na kila mmoja kujifanya mimi ni king, mimi ni queen wa muziki wa Burundi, mimi nina pesa, mimi nina hichi, mimi ndio na uwezo wa kufanya hiki. Hatutafika huko tunategemea kufika, hatuwezi tukafika hata kidogo. Kwa hiyo ni wao waweke tofauti zao fasi moja na waweze kutazama wanatakiwa kufanya kitu gani. Mfano wanao warudi miaka nyuma ya zamani, wajiulize kama mashabiki tuliwezaje kuwakamata kipindi cha nyuma. Mbona kuna watu walikuwa wanatoka wanatembea na miguu wanakwenda huko sijui Masaga Plage, sijui wanaenda wapi kutazama show, na baadaye wanarudi nyumbani. Hawa watu tutawadhibiti tena aje? Waache kutazama kutaka kuridhisha watu wa nje. Kule nje hawatawasikiliza kama hapo nyumbani bado hawajawakubali.
Yeah. Na hapa nyumbani
Kama kule nje
Na hapa nyumbani
kama kule nje hawatakuja kuwaona hapo.
Na hapa nyumbani eti kusema waweze kuwakubali kwanza, kuna jinsi msanii anatakiwa aweze kujishika. Unakuta msanii wa anamuona sehemu yote, hasa malalamiko unayatupa kwa shabiki. Shabiki eti anapenda mziki mzuri, hasa upande wa wasanii, yeye aweze kujishika aje ili wale mashabiki waendelee kuvutiwa.
Hapo hapo niende tena nikawazungumze na mashabiki, sababu mashabiki wanapenda kusema kwamba oh, tunamuona kila siku au tunamuona, manake shabiki anataka mwanamuziki amuoneshe maisha ya kula milioni 1 kwa siku, wakati yule mwanamuziki aingizi milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo wasiwaombi vitu vingi sana waweze kufanya eti yeye ni star, anatakiwa kutuonesha maisha ya ustar. Ajiulize akifanya show moja analipwa pesa ngapi ili akuoneshe yale maisha.
Yeah.
Kwa hiyo maisha ambayo unamtegemea yule mwanamuziki awe nayo ni wewe shabiki sasa kutengeneza mazingira ya kupenda kazi zake, kuzipenda na kumsupport ili aweze kufikia pale anapotaka. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wameweza kutushinda na ndio kitu ambacho Tanzania imetushinda. Tanzania, mbali na vitu vyao ambavyo wanavyo wanamuziki, mbali na zile chuki zao ambazo wanazo tunaziona kwenye mitandao.
Yeah.
Mi nilikuwepo kule miaka miwili iliyopita, ila wale watu wana uzalendo wa kupindukia. Huwezi kumkuta Mtanzania japo yeye ni timu fulani timu fulani, ila akijua tu ya kwamba huyu ni wa kwetu, anakwenda kufanya kitu fulani nje ya nchi, lazima atamsupport, lazima atamsupport.
Yeah. Yeah, kiukweli
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakikosa hapo nyumbani.
Hicho kinaonekana sana, maana hata mwanamuziki akitoka wapi akifanya show Tanzania, hutomuona kwa gazeti za Tanzania, hutomuona, yani watakuwa wanaongelea tu wasanii wao, wasanii wao tu. Na hicho basi nadhani kwamba kwa Burundi tukiweza kukiiga, inaweza kuwa vizuri, lakini kuna lingine swali huwa linarudia sana hasa kwa wasanii, eti kuna wale ambao wana uwezo kabisa makampuni, lakini hawataki kusaidia. Inakuwa ni ule mziki mzuri hawajausikia, au kuna kule kupuuzia pia watoto wa nyumbani.
Wanaokopa wataomba.
Unaweza ukachukua ukaenda kuwekeza sehemu milioni 100 ili ufanye kazi na mwanamuziki, alafu unakwenda kuingiza milioni 20.
Mm. Yeah.
Hauwezi kufanya tena kazi na mtu ya. Ndio kile nimesema kwamba wajitafute.
Mm.
Kuimba wanajua kuimba sana tu nyumbani, na tuna vipaji vingi sana, wanamuziki wa zamani, wanamuziki wa sasa, vipaji bado vipo. Yaani muziki wa nyumbani naweza nikatoa mfano ni sawasawa na nyama. Unaiona hii nyama hii mabrosheti watu wanakula, ni sawasawa na nyama tu imekaa hapo kwenye meza nzuri sana, na kila umoja ana uwezo wa kukata kisu akala.
Mm. Mhm. Mm.
Ila sasa ile ubinafsi, kila mmoja anataka yeye ndio iwe upande wake.
Mhm.
Ila muziki wa nyumbani tunao, wasanii wapo wanajua kufanya vizuri, bali watangazaji natakiwa na nyinyi msimame, mwasapoti wanamuziki wa nyumbani.
Mm. Mhm.
Watangazaji wa sasa wanataka kujifanya wao ni mastaa kuliko wanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo mtangazaji wa sasa anataka mwanamuziki amwabudu ili acheze wimbo wake.
Yeah.
Mtangazaji wa sasa anabagua lugha, anaona mimi nitacheza mimi kwa kuwa nazungumza lugha ya taifa ya Kirundi, nitacheza nyimbo ambazo za watu wanaimba Kirundi tu, Waswahili sitapiga.
Mm. Mhm.
Mtangazaji wa sasa anaona mimi nasema Kiswahili, nitacheza nyimbo za watu wanaosema Kiswahili tu, za Wakirundi sitapiga.
Mm. Wakati mziki huna lugha.
Mtangazaji wa sasa huna lugha. Mtangazaji wa sasa anakimbilia kutafuta skendo za Tanzania azizungumze redioni, anasahau kama hapo nyumbani kuna wanamuziki ambao wapo wana habari ambazo raia wanahitaji kujua.
Mm.
Kwa hiyo watangazaji wa sasa ni wavivu mno kutafuta habari.
Mm.
Zama zetu sisi tulikuwa tunazunguka,
Mhm.
tunazunguka, unamaliza kazi unachoma kichwa. Mi naongea na Liza yupo saizi anafanya kazi Wasafi. Kuna muda tunapiga story, namkumbushia, unakumbuka nilikuwa naacha kazi namaliza nakuja studio kwako kutafuta miziki mipya, kutafuta wanamuziki ambao walitoa nyimbo huyo huyo mwezi, nakuja pale unachukua CD unanichotea nyimbo napeleka redioni.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sina hata yule msanii kujua kama mi nimeenda kuchukua nyimbo yake. Ni kwa kuwa nilipenda kazi yangu,
Bila kujua hata ni nani ameimba hapo.
bila kujua, kwa sababu nilipenda kazi yangu na nikapenda kusapoti na nikapenda tufike pale ambapo wengine wamepafika, na huo ndo uzalendo.
Mm. Mm.
Yuko DJ Rafa hapo, tulikuwa tunazunguka naye tena hata bila kujali.
Yeah.
Kuna muda tulikuwa tunazunguka na miguu, yani imagine tunateremka sijui basi Bwiza, tunazunguka na miguu, huna manake unabidi uende kwa kuwa inatakiwa uchoke kwanza ili kufikia kwenye mafanikio.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na hapo basi Mm.
Kwa hiyo ni kujituma, unajituma kwenye kazi yako, ujue unafanya nini.
Yeah.
Ndio maana ya kusapoti, ndio maana ya kupenda vya kwako.
Mhm. Yaani usijiiti promoter kwa sababu amekupa pesa ndo ukapromote.
Hapana, usijiiti promoted kwa kuwa wamekupa pesa ndo promote. Mimi nikikupea pesa, hata kama nina ngoma mbovu utaicheza.
Mm. Yeah.
Unaicheza kunisifia kwa sababu ya pesa, kuliko kumbe ungenikosoa.
Yeah. Mhm.
Bana, umeimba lakini hii nafasi haiko sawa hapa bado.
Mm. Yeah.
Unajua kesho utafanya vizuri, usikate tamaa. Kwa hiyo kwa kuwa nimefanya kitu ambacho nimekipenda mimi kutoka moyoni, na hicho ni kitu ambacho kinakosekana kwa saizi baadhi ya watangazaji, na wao pia wanachangia haya mambo kuyumbayumba, hawafikishi habari inavyopaswa kufikishwa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tusitegemei ya kwamba watu wa nje watatoka kuja kutusaidia sisi Burundi muziki wetu uvuke nafasi, aidha sisi tamaduni zetu zifike nafasi ambayo tunapohitaji, au tuweke lawama kwa serikali, eti serikali haisapoti muziki wa nyumbani.
Yeah.
Wapi uliona hata Tanzania ni hivyo hivyo, mbali na mafanikio walionayo, mbali na mafanikio walionayo,
Mm. Mhm.
ila kwa kuwa wanajituma na wako na ule umoja. Kwa hiyo utakapomuonesha mtu kama unajituma na uko na ule umoja, hakuna mtu atashindwa kuja kuwekeza kwako, hakuna mtu atashindwa kuja kufanya kazi na wewe, kwa sababu amekuona wewe unajituma.
Mm. Mhm. Mm.
Nadhani kwamba kila kitu umeweza kuwafikishia, wameweza kusikia.
Kwa hiyo watangazaji waamke.
DJ Ashanti, ukiachana na wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi upo nchini Burundi, hivi sasa kuna wasanii gani ambao unasema hawa kabisa wakiendelea wanaweza wakafanya vizuri ambao unawajua?
Nikisemesha ukweli pasina kukwepesha maneno, maanake mziki wa nyumbani huwa nausikiliza kwa kuwa nishaona kama kuna mambo ambayo yanavurugana, hayako sawa, unaelewa.
Yeah.
Alafu ni watu ambao pia ukiweza kusema ushauri ufanye hivi.
Yeah.
Mziki wa nyumbani kwa hivi sasa huwa siusikilizi sana, yaani siweki hata nikisikia siweki ile attention ya kwamba nimemsikiliza mwanamuziki nimeweza nimefurahi.
Kujua najua.
Maanake bado ningaliki kule kule zamani ambapo nilipokuwa ndo napenda kusikiliza. Mimi nasikiliza hata Buja Flava, nasikiliza nyimbo za zamani kuliko za sasa. Wapo wasanii wanafahamu hilo, ambao tunazungumza nao, tunachati nao usiku na mchana. Maanake hata baadhi yao huwa wanachukua zile nyimbo zao za zamani na watumie na waeleweshe na waonesha,
Unaambia nimekuwa naisikiliza hii hapo.
na naonesha kabisa. Wapo hata Emerisani huwa anapenda kumchokoza hivyo, namtumia, namwambia unaona, nakumbuka hii time wewe, hii time ilikuwa show za hatari. Kwa hiyo namuonesha ya kwamba kuna muda kweli tulifanya vizuri, inabidi turudie. Yeah.
Vizazi vipya hapa, Double J alikuwepo, lakini ilikuwa sio sana, alikuwa anaonekana kwa ile competition ya Pre Music ambayo ulikuwepo, lakini alikuwa anaiga sana nyimbo za Sat B, alikuwa anaonekana kama Sat B. Kwa sasa yupo.
Sat B lakini anafanya vizuri, nasikiliza nyimbo zake kabisa. Anafanya vizuri na anajitahidi, nimpongeze kuona anafanya makolabo, ni kitu kizuri. Anajitahidi hata kuingia kwenye kolabo tofauti tofauti na watu.
Yeah.
Nimependa na nimeona baadhi hata ya ushirikiano wake na Fizo Bugari Desire ni kitu ambacho nimependa. Kwa hiyo napenda kuona mkiwa pamoja watu mtafikiria namna mjiongee mbele aje, mlikosea wapi, kipi kifanyike.
Ya, ila hapo ndo waliweza kulalamika kwamba show ambayo wameweza kuiandaa wako pamoja na wasanii kadhaa wa Burundi, lakini watu wakakuwa kwamba hawakukuja kama jinsi pakikuja mtu wa nje, ndo basi wanalalamika why, tunafanya nini? Nadhani kwamba wameweza kusikia ujumbe kwamba ni kujitafuta kiivo, si ndio?
Ndio ile nilizungumza ujumbe, nimewapa ujumbe mmoja, wajitafute. Wajitafute, sababu hapo wanavyofanya jisho Farias na Sat B, mimi nakuhakikishia kwa ile miaka ya nyuma pangechimbika.
Yeah,
Yeah, pangechimbika kabisa.
huyu mwanamuziki mpya Dramati, hujasikia vitu vyake Burundi hadi Rwanda, yeye anakamatisha.
Nasikia.
Madam D1.
Nasikia. Yeah. Naye pia namsikiliza.
Kwa upande wa rapa Kiriku.
Yeah. Na yeah, Kirikou namfuata sana. Hadi Instagram.
Yeah. Mi nadhani kwamba hao ndo wakifanya vizuri inaweza kakuwa vizuri.
Hata Double J namfuata.
Yeah.
Nakumbuka kipindi anakuja kwenye Pre Music.
Yeah.
Alikuja na yeye kujaribu pale bahati yake, ila ni neno ambalo nalikumbuka mpaka sasa na huwa anapenda kunikumbusha. Nilimwambiaga usiache, endelea, unaweza ukashinda hapa lakini mbeleni ukapatia.
Yeah. Ndio hivyo watangazaji wa Burundi wamewamisi wa huko awali, maana nimeona kupitia Masterland anauliza DJ Ashanti yagiyehe, David Kalmel yagiyehe. Unasikia kwamba wanawamisi sana.
Oh, David Carmelo tiambo sana. Ndi muri Hollande. Oh my God.
Nagira ngo mwagiye he, hari ikintu kibuze mu muziki, umengo ari ibintu mwakora umengo bitariko biraboneka. Unaona kama kuna kitu ambacho anakimisi.
Yeah, mimi nilikuja, nakumbuka uliniona nilikuja nyumbani na nilikuwa kabisa na project ya kuweza kuingia tena kwenye muziki wa nyumbani, kutazama wapi paliweza kukosekana, ila nilikosa nifanye hiyo kazi na watu gani, kwa sababu nilitegemea niwepo na baadhi ya watangazaji, ila sikuridhika na kazi za watangazaji.
Sikuridhika kabisa. DJ Pro alikuwa anafahamu hiyo project yangu. Kwa kuwa ndo pale nazungumzia tena watangazaji warudishe haki ya Mungu ule umoja, kile kitu.
Mhm. Ule utu.
Muziki wa Burundi upo na pesa zipo na watazipata watangazaji, watapata wanamuziki.
Mm. Mm.
Kuna mtangazaji hata ambaye naona naye anajitahidi, anatoka hata nje, ana connection.
Mm.
DJ Fani yupo, ana connection na yeye anajituma, namuona anaenda hata Tanzania, anaonana na baadhi ya wanamuziki, anaonana na baadhi ya watangazaji.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kinachokosekana ni ule ubinafsi, umimi. Waondoe umimi watangazaji, wasanii waondoe umimi, wakae wawe kitu kimoja na waweze kupiga kazi.
Mm. Mm.
Pesa zipo hapo nyumbani.
Yeah. Mm. Ha.
Tulifanya kazi na kampuni tofauti tofauti, sisi watangazaji tulipiga pesa hadi hiyo ilikuwepo.
Mm. Yeah.
Ilifika hata wasanii wa nyumbani wanafanya show kumefi pale Nyakabiga bila kuleta msanii wa nje
Mm. Na wanajaza watu wanakuwa kibao.
na wanajaza.
Yeah, mi nadhani kwamba ulichokiongea ambaye atatufuatilia yoyote atachukua lake. Ya upande wa shabiki, upande wa msanii, upande wa yule ambaye anataka kusapoti, pia waweze kumuridhisha, aweze kuweka pesa yake. DJ Ashanti tunaweza tukakesha hapa tukiongea. Lakini kuna skendo ambayo inasemeka na ndani ya maneno yako umeweza kuipitia. Eti Chanel anakataa kataa kataa kama hajazaa na Lolilo. Hii hapo uliweza kuisikia tu mara ya kwanza, wewe umeweza kuichukuliaje?
Mimi niliona hiyo video ya Chanel Instagram, kuna page iliposti.
Mm.
Sikutaka kuweka neno, nikakaa kimya.
Mm. Yeah.
Namuelewa kama single mom,
Mhm.
sababu ni single mom, anamlea mtoto bila babake.
Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu nimemuelewa. Alafu kitu kingine, mwanamke ndo hujua baba wa mtoto ni nani.
Mhm.
Anaelewa hapo niko nakwenda.
Mm.
Sehemu ambapo sikumuelewa zaidi anachokitaka ni kuhakikisha kama hakuwahi kuwa na mahusiano na Lolilo.
Mhm.
Hapo ndo sikumuelewa.
Mm.
Sababu mimi nilikuwa naishi Buyenzi 14 na 19. Chanel na Lolilo walikuwa wanapenda kutembelea 14 na 18 Buyenzi.
Mm.
Sheikh Ali ambaye kwa sasa wanamuita Sheikh Ali, ambaye alikuwa ni meneja wao, alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo ile ni nyumba alikuwa anaingia kila siku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaona kila siku wako pamoja.
Mm.
Hadi anajifungua, mimi nilikwenda kumuona mtoto wa Chanel.
Mhm.
Sababu pale ilikuwa ni majirani zetu, walipika chakula tukaenda nao, watu wengi sana wanasubiria kumuona Chanel pale na mtoto wao.
Mm.
Kwa hiyo ni kapo ambayo ilitimua, nikasema walikuwa kama Jay-Z na Beyonce.
Mm.
So hapo kuna uongo, maanake nachukulia kama kiki.
Mm.
Wao wametaka kuweka kama kiki. Ndio pale tumezungumza kwamba mtu unataka kuiga, maanake unajikosa wewe, unataka kuiga wengine. Kwa hiyo anaiga kiki za wabongo ambazo wanazifanya ili aone kama kuna kitu anaweza akafanya.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ila hapo hapo ningependa kuzungumza katika kila kitu ambacho mtu ukiwa star unatakiwa kukifanya, usisahau kuprotect familia yako na uzazi wako.
Mm. Mhm.
Maanake unatakiwa kufanya kila kitu, ila kaa ukijua kwamba familia yako ambayo haihusikani na ustaa wako ni ya kulindwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo masuala ya kumuingiza mtoto katika vitu kama hivi, ule mtoto ni mkubwa saizi, ni binti.
Mm. Yeah. Mm.
Just imagine anakushuhudia mama yako unazungumza vile, huwezi kujua unamwathiri aje, unamsumbua ule mtoto kichwani mwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajipa umaarufu wewe uzungumzwe, ila ule mtoto wako umemwazia yeye anahisi nini, anapitia changamoto gani.
Mm.
Pengine kuna kitu unamwekea kichwa kibaya, wewe huwezi kujua wala kuona.
Mm.
Kwa hiyo ajitahidi sana vitu ambavyo anavyoweza kuvifanya vya kuweka kutaka kuzungumzwa na nini,
Mm.
Amprotect ule mtoto, amprotege, amziwie sana kuto kuingia katika scandal zake yeye na mzazi mwenzake.
Ego, ngo umwana ni uwo kurinda, lakini pia Lolilo hajakaa kimya.
Cyane gose.
Anasema kwamba ule mtoto asidai eti yeye ndo ameweza kumlea, eti mimi nimeweza kumchukua tangu miezi 2, niko naye, mimi ndo najua kila kitu. Yani huyo usingo mama ambao unamtuma mpaka aseme kama hanijui wala ana majukumu, huyo wote ni uongo.
Ndio hapo tena nawarudilia wao kama wazazi. Unajua watu ambao mliozaa pamoja mkachanga damu, na mi nazungumzia kama mzazi, ni kuziwia ule mtoto wenu asiingie katika maugomvi yenu. Yaani kama kuna vitu mnataka kuvifanya, kiki zenu mnataka kupita nazo. Mi napenda kutetea sana watoto, napenda kutetea sana jamii. Kiki unataka kupita nayo, yani pita nayo kivingine, usiingize mtoto tafadhali.
Mtu yoyote simwasili kiki yake.
Sababu hata hapo nadhani watu wa agateka k'abana barahari ngaho muhira ndibaza.
Ego barahari ye.
Yeah. Kuko tukichukua nafasi nabo nyene bumvirize ama bumvirize urya mwana wa Lolilo kuva aho yumvirize irya clip,
Avyumva gute?
ndibaza ko akuze avyumva gute mu mutima. Icyo ni ikintu abantu batibuka, abantu ntibibuka na gato. Iyo uriko urakora amafuti, wallahi kirazira gushiramwo umwana wawe, parce que peu importe la situation, urya mwana wawe ntuzi ikintu umushiriye mu mutwe. Aho muhira abantu ntibiyumvira ikintu bita dépression. Umuntu ubwiye ko ufite dépression, ubwiye ko utameze neza mu mutwe, oya, nakumva ngo ufite inzara, ngo ufite ibiki.
Ngo ni inzara.
No, dépression irahari, abantu bategerezwa kubyumva yuko ihari, kandi baprotège cyane cyane abana, s'il te plaît, baprotège cyane cyane. Iyo umaze kujabuka hanze, bwa bundi ubona ibintu byinshi yuko umuntu adakwiye no gukora. Umwana ni w'igihugu.
Ego.
C'est pas yuko uza kuvuga ibintu n'importe quoi ku mwana. Urya mwana abyifatamwo gute kw'ishure? Abamubona kwanza, abagenzi biwe bavyifatamwo gute?
Ego.
Twakuze tuzi yuko uri umwana wa naka, mama wawe yamuhakanye, papa wawe live kuri kamera. Ese urya mwana ibyo aza kwishura mu bagenzi biwe bivuye ku mutima, buvuye mu mutwe? Umwubakiye ko umwana wawe mu mutwe wiwe, nawe nyine niyakura azaba umumama, azahakane umwana wiwe ati naka si papa wawe. Ese urabyumva ingene umuntu ukora line ya génération? Donc s'il te plaît, umuntu akora kiki, umuntu akora ibintu ibyo ari byo byose, s'il te plaît, protéger nos enfants. Ni ibintu, donc agateka k'abana karahari. Umwana ni uwo kuproteja, ndo taifa la kesho.
Yeah.
Il faut ko twubaka, nibo bazoza kutubera donc urwaruka rw'ejo. Turabakeneye. Donc mu mafuti yacu nk'abavyeyi, hapana kubashira abana.
Ego.
Ufite amafuti na papa w'umwana, ufite amafuti na mama w'umwana, s'il te plaît, ni amafuti y'iwanyu igihe mwamubyara. Ntiyari, donc mwari munezerewe, nabyo arazi ibyo murimwo. Rero amafuti, amakosa nayiwanyu, kirazira gushiramwo umwana, kuko tekinoloji
Ego, ubutumwa nizere ko bwabashikiye.
iyo.
Bwabashikiye ubutumwa na cyane cyane ku bantu benshi, abandi bose mwibaza yuko umwana ategerezwa ashobora gufatwa n'akantu gatoyi kagatuma ashobora gukura nabi bivanye n'akantu gatoyi gusa wowe wita ngo ni gatoyi, ugasanga kamufashe. Ni DJ Ashanti twari kumwe ku murongo wa telefone, muramuzi mu kiganiro Cangamuka. Mwarasaba yuko bongereza n'amasaha 2, ngaha ntitwoheza na DJ Ashanti dutanguye. Dufise vyinshi twovuga, dufise akababaro kenshi mu bintu tubona vyahindutse, twibaza ko bigira bitera intambwe mbwo ukamengo ahubwo biriko birasubira inyuma. DJ Ashanti, akajambo kamwe ku Barundi hama duse nk'abarangiza, ariko kandi uca unatubwira, rega turagukumbuye mu Burundi, uzoza ryari?
Akajambo kamwe ku Barundi ati ndabakunda cyane, kandi ndakunda Uburundi, ndakunda igihugu cyacu, ndagikunda cyane. Hama Ku by'umuziki nivyo narimwo, narakoze uko bishoboka kugira ngo duteze imbere umuziki wacu, kugira ngo twiteze imbere, kuko umuziki wacu uteye imbere ni Uburundi buzoba buriko buratera imbere. Uti nanjye aho nzoba ndi hose nzokomeza nteza imbere, nzokomeza ndi kumwe n'umuziki wo muhira. Ndabakumbuye, vuba nzoza kubaramutsa, kandi twizere yuko ejo ni heza.
Abarundi turashoboye.
Komeza urugendo.
Ego, ngo Abarundi turashoboye, niko kajambo kiwe yama ariko aratubwira.
Turashoboye.
Twemeze ko dushoboye, ndetse tunashigikira ibikorwa byacu, kuko urazi yuko wewe na jewe nitwabikora byose bizokunda. Ni ibiganiro bica kuri Indundi TV, bandanya uri kumwe natwe, turagukunda.